Dada kwema?
Kwema, karibu.
Asante.
Ili joto la dasu naliona, tumewakuwa kuja na ubunifu wa tofauti kidogo. Naitwa Steve Stylish, nimeongozana na Ndaro Designer. Yaani mimi nitakuelekeza jinsi ya kuvaa, alafu huyo ndo amedesign, na ukitaka nguo nyingine mpya anaweza akakudesignia. Sawa dada? Au tukupe ujaribu.
Asante.
Asante, umejua bei yake dada? Umesikia? Hii Kariakoo unaweza ukaipata kwa shilingi 28,000, lakini sisi bei yake umeisikia? Shilingi ngapi tukuuzie? Umesikia dada eh? Jaribu. Wewe bwana nani Ndaro? Mambo gani hayo? Sasa tunafanya biashara, unaleta tamaa ya vinywaji vya wanunuzi. Umesikia dada? Ujue kukaa kila siku ndugu yangu, ili joto ni kali. Juzi kuna mtu kababuka ngozi viunguti pale, wamemzika Yombo. Alianza kama masiara, akitembea nasikia harufu ya nyama. Ng'ombe si ng'ombe, mbuzi si mbuzi. Kuja kufunua mwili. Yo, kumbe ndo alikuwa anatuaga. Muulize Ndaro.
Kweli eh?
Sasa umesikia dada? Hii kwanza stylish utamuelekeza basi jinsi ya na designer, utamuelekeza jinsi ya kuvaa. Unauwekaje mwili? Unaweza ukakaaje mtu asikuangalie.
Unaona sasa dada? Unaona hizi nguo mfano kama nitakuelekeza namna ya kuivaa. Hii hapa ina support kama usinifokee sasa, usianze kunifyonza. Sisi wajinga tufunge safari tuje huku kutafuta watu, unaanza tena kunifyonza. Mbona online mnazichukuaga? Sisi sio wajinga, tumevuka watu wangapi mpaka tunakuletea wewe? Tumeona. Mbona unaonyesha nguo utaki? Hauna michirizi. Sababu hii mapaja yote yanakuwa nje, hauna michirizi ndio maana unakataa. Eh?
Kaka, hebu naomba muondoke.
Kuondoka tuondoka, sisi tunakubaliana kwanza kama tukishindwana. Ama mimi najua tuwezi kushindwana hapa. Hii hapa inakufaa kabisa hii hapa. Shika hiyo kwanza. Jipime tena. Test it.
Umependa hivi? Hii huku au rangi ipi? Wewe ni favorite wa rangi gani?
Unaona, sikia, paja mwili inaingia. Yaani paja la kushoto linakaa huko. Paja la kulia huko. Hapa swali nikwambie kazi yake, panajieleza. Huku una nani hii kiasi hiko kiasi kwamba pasikutosha hapo, panatosha vizuri kabisa. Panaziba huku juu kwenye kiuno hapa. Kwa hiyo inabaki tu kuna nini.
Kaka, naomba uondoke.
Sisi tunaongea tu biashara nini wewe.
Ni taratibu, ni taratibu.
Sababu tukianza tuanze kupigana hapa tutaumizana.
Umesikia dada? Hii wewe kwa kuiangalia nipa shilingi ngapi?
Jamani, naomba muondoke. Meneja.
Ndaro ondoka, Ndaro ondoka, hajakupenda bana, nataka nimuuzie mimi.
Wote naomba muondoke.
Wote na mimi nimekukosea nini?
Meneja.
Asa dada, kwani tumekutukana manager, tumekutukana kwani?
Ndaro kisicho riziki akiliki muache.
Hem, tokeni bwana. Njaa tu zinasumbua. Toka. No. Mji una kazi huu. Kwanza washaniharibia siku hapa.
Shehe, salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Shehe, shwari? Heri.
Shehe, tunajua huvai kanzu kila siku. Mavazi hubadilishwa. Vivyo hivyo Sisi tumekuwa wabunifu. Mimi bwana naitwa Stylish Steven. Huyu hapa mwenzangu ni designer anaitwa Ndaro. Aka Ndaro Designer. Kwa hiyo tumekuletea vazi ambalo unaweza ukalivaa ndani, lisikukaraishe, lisikubane, kipira chake cha ndani ni kidogo. Vile vile tutakuelekeza jinsi ya kuvaa, usiwaze. Umesikia? Yaani hapa nachokiwaza hapa ni wewe unaweza ukawa unahitaji rangi gani? Huwa ni mpendilizi wa blue au huwa unapendelea hii rangi ambayo ni kijani ya jeshi?
Unasikia brother? Unaona hapa yani wewe umevaa kanzu. Hasa ndani lazima uwe na kitu ambacho akibani hewa. Sio, naelewa?
Hivi ndugu zangu mnavyoniangalia mimi ni wa kuvaa hayo mavazi?
Leo chungu cha ngapi?
Eti ustazi, tunauliza leo chungu cha ngapi?
Na mimi nawauliza, mnavyoniona mimi ni wa kuvaa hayo mavazi?
Jibu swali, ujibiwe swali. Leo chungu cha ngapi nakuuliza?
Niwashauri kitu? Yaani nyie ni vijana, alafu na hizo nguo mnazoziuza kwa utafutaji wa riziki kwa namna hiyo, hamtopata kitu ndugu zangu.
Sasa umesikia wewe kama sio mpenzi wa hizi nguo, wenzako wanavaa. Sisi ni kawaida yetu kumuonyesha mtu yoyote biashara, kwa sababu wengi si kila unayemuona kwa macho ukafikiri ngozi ivaliwayo juu.
Zamani nguo ndio ilikuwa hii ni kwa ajili ya wanaume tu, hii ni kwa ajili ya wanawake tu. Siku hizi yani lolote linaweza likatokea, ndio maana tumekuonyesha na wewe. Sasa si kuonyesha unaanza kutuona sisi kama ni wabaya. Sije kwa ubaya, sawa she? Heshimu na biashara ya mtu.
Hii kwa wewe unaweza ukanunua shilingi ngapi? Wewe huyu sofara wewe anazijua bei. Kwa hiyo unaweza ukatupa shilingi ngapi hii hapa? Tukuachie. Odds kubwa, malipo faster kama upepo. Unasubiri nini kujiunga na Parimatch? Ili kujiunga, bofya hapo chini kwenye description.
Mimi nitawapa shilingi 500.
Ewe Mungu wangu, we 500 poromoko la bei kiasi hicho wewe. Hivi wewe ndio unaweza kukubali? Au nimesikia vile umesema 15,500.
Mimi nitawapa shilingi 500 na nawapa shilingi 500 kwa support kwa vile vijana wenzangu.
Ngoja ngoja. Ostazi, kwa mfano umefuria, unauza hicho kibaragashe. Hicho kibaragashe ulinunua shilingi ngapi kwa mfano? Shilingi ngapi?
Nyie mnataka msapotiwe, mnataka kusapotiwa?
Yaani kama ngoja wewe tunakutolea mfano unakukuruka unaenda kwingine. Kwa mfano umenunua shilingi 10,000. Mtu akaja kupe 400, wewe utauza wewe? Utauza?
Aya, sawa. Musa uliyegawa bahari ya Shamu ili wana wa Israeli wapite, si ndio? Hehe.
Eti hatuwezi kuuza, eti hatuwezi kuuza.
Ajikuta Musa. Ajikuta Musa.
Alipangalo Mungu, binadamu huwezi kupangua.
Aya, tusaidie hela kula basi.
Tupele kula basi tuachane na hii biashara.
Ajikuta Musa na ndevu eti. Toka.
Midevu tukuoga, tuondoke.
Musa wewe. Unawaza nini wewe Steve?
Wewe sijui hujaoga ndugu yangu. Umeoga kweli? Mbona hatuuzi? Umesikia nimepata wazo Ndaro. Sikia, sawa? Hemu vaa hii hapa ya blue tutembee umevaa labda tunaweza tukapiga hela.
Ah. Kwani usivae wewe, si ndio una shape la kuvutia? Wakivaa zinaonekana vizuri.
Ndaro.
Nini?
Ndaro utalia.
Wewe vaa bana, Mungu anakupa shape la bure, unalibania bania, hebu vaa ufurahishe watu.
Ndaro mimi nimeongea vitu vya maana, unaanza kunitoa kasoro, utalia. Unanijuaga mwenyewe akili zangu. Wewe ongea upumbavu hivyo hivyo. Wewe toka asubuhi unakaa nani, una shida gani? Hizi nanisikiliza. Unaambiwa uchukue na hey. Karibu.
Asante, shingapi?
Mnacheka biashara za wenzio. Ngoja mmalize shule muone. Mtakuja hata akinye vipi?
Nyema mnadhani sasa tukusoma? Haya. Hapo mnajiona kama mawaziri. Ngoja malize shule mje mtaani. Mnadhani sasa tukusoma?
Dada habari. Dada, salamu alaykum bwana asifiwe.
Jamani, nini mtakuja kuninyonga na hivi vitu?
Hamna kula chuma hicho. Ila hapa. Wewe bwana Ndaro uzacha kusema. Mpe mwenzako fashion kaipenda na irusha rusha.
Nini sasa?
Chagua mzigo hapo, napenda rangi gani? Kali kabisa hizo.
Hii ni nini?
Umesikia hii kava, hemu sachi mfukoni kwanza, wazungu wanasahau dola humo.
Ish.
Sachi.
Dada.
Kavaa Jennifer Lopez hii, iko wapi Ndaro aliyovaa Jennifer Lopez?
Yeah.
Hii.
Tulimvua Lopez ndio tukaja Bongo.
Mbali.
Hii alivaa nani huyu?
Rihanna. Hizo karibi.
Cardi B, Cardi B.
Asema kuna nguo makamba kamba.
Wewe.
We dada,
Acha kudharau biashara za wenzako wewe. Hii ndio nafanya sisi tunalipa kodi. Tuna wadada, tuna mademu kushinda wewe wazuri, tunawahudumia. Wanakula, wanakunywa, kila kitu wanafanya kwa ajili ya hela yetu ya msingi wa mtaji.
Ushasema mademu, kwa hiyo mimi sio demu wako na mimi siwezi kulingana na mademu zenu.
Kwa uzuri gani? Kwa uzuri gani ulionao?
Hey, hivyo jana mzuri, hebu hata kwanza nguo leta.
Kabisa wewe Ndaro.
Ah, ngoja ni mchane ukweli.
Acha basi.
Ngoja ni mchane. Kwa uzuri gani uliona wewe?
Huu uliouona hapa.
Nya, ish.
Ndaro, Ndaro bwana, mtu anataka nunue unajikwa wewe unajijima data.
Nini? Hamna demu hapa, kuna uzuri.
Sawa, hamna demu wapeleke.
Toka huko na mdomo.
Wewe bwana niache.
Biashara, njoo
Ish.
Kwa hiyo ndio
tuongee biashara.
Nya.
mlichoniachia hichi.
Njoo
Nya.
Wewe ngopo una demu mzuri, demu wako angekubali uuze matambara ya kwenda huko.
Ndaro. Ndaro. Ndaro, ndio maana nilikuwa nakwambia Ndaro.
Kwenda.
Toka.
Wewe Ndaro. Mtu anataka kununua halafu
Umejamba, umejamba. Umejamba. Pwe. Kwa uzuri gani? Angetuzoea vibaya usiku.
angetutoa umeridhika. Mtu anataka kununua biashara unaanza kuongea ujinga ujinga wana utakuta wewe utasema nini?
Angetuzoea. Steve.